KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Pia nilipata fursa ya kukutana na mmoja kati ya manguli ma legend wa muziki wa Bongo Flava, si mwingine ni nimekutana na Konki Master Oil Chafu. Hili jina lilikujaje kwanza? Tuanzie hapo.
Oil chafu, majina yangu yote yana sababu zake, yana makusudi yake. Kwa mfano mamba limekuja kwa sababu mamba ni mnyama jasiri, na pia mamba sio mkorofi, watu huwa wanamchokoza. Na ndio maana kwenye wimbo wangu Nakupenda Tu nasema mimi si mkorofi, wananichokoza wao. Ndio namaanisha mimi ni mamba. Tofauti na wasanii wengine wanajipa majina alafu hawawezi kuyaishi wala hawana uhalisia nayo majina. Mimi mamba natokea kwanza Ziwa Victoria, Mwanza, mimi ni Msukuma. Mamba haishi baharini kwenye maji chumvi, anaishi maji ya baridi kwenye mito. Hilo la kwanza. Mimi si mkorofi kweli. Hilo ukinitibua na you punch me once, I punch you triple. Yaani unanipiga mara moja na kutandika mara tatu. Mamba sio mkorofi kwa maana gani? Kwanza wewe inaniuma sana, huwa natamani hata kufungua kesi mahakamani kwa ajili ya kuishtaki serikali kwa maana Wizara ya Utalii, namna ambavyo wananchi wanavamia kwenye mazingira ya maisha ya mamba kwa maana ya ziwani au kwenye mito, alafu mamba akiwajeruhi wao wanaenda kumuua yule mamba. Sio, umeshanielewa? Wakati mamba tunajua kabisa Mwenyezi Mungu alimuumba akamweka mahali pale, na sehemu yake ya kutagia mayai yake huwa anahifadhi nje pale ufukweni, si ndio? Akishatotoa akisha nani watoto wale anawabeba anawaingiza kwenye maji, ndio mwisho wake kwenye maji, tena sio katikati. Mamba haishi katikati ya maji, sababu ni kina kirefu, anaishi pembeni ya maji, alafu kwenye mchanga hapa ndio anaota jua, yani ndio hifadhi yake. Ulishawahi kusikia mamba kaja nyumbani kwako kukuvizia usiku? Kama fisi tunaona Bariadi, Simiyu wanakula mbuzi, mnaona kila siku kwenye taarifa habari, wanaua kondoo. Unaona tembo wanatoka mbuga za wanyama wanaingia kwa watu. Simba wanatorokaga, umeshanaelewa? Lakini mamba hajawahi kutoka kwenda kumvizia mtu, anatoka kuoga nyumbani kwake. Hajawahi mamba kuja nyumbani kwako kuvizia kula kuku wako, mbuzi na nini. Kwa nini wewe ukachote maji ya mamba bila taarifa? Kwa nini ukachote maji ya mamba ukaogelee tu bila taarifa? Akikupiga jino ndio inakuwa ni nongwa. Kwa hiyo mimi ni mamba.
Yeah.
Pia hiyo bado tulia. Ikija jina la Oil Chafu. Oil Chafu limekuja kutokana na kuna maadui zangu kwenye media walikuwa wanatumia magazeti yao kunichafua, Dudubaya mkorofi na nini na nini, wakati mimi sio mkorofi. Kwa nikawa na image mbaya, mtu kujua jamaa huyu sio mkorofi mpaka akae na mimi. Na watu wao wana appreciate hilo nikikaa nao. Na wasanii wengi watakwambia yule jamaa tunasafiri naye kwenye tour mikoa mbalimbali nje ya nchi, sio mkorofi mpaka ukimtibua. Na sipendi mtu aonewe, hata kama sikujui nikaona unaonewa naingilia, ndio maisha yangu. So ile kuchafuliwa mimi ni mkorofi, ni mkorofi na nini, mara Dudubaya sio amtelekeza wile, Dudubaya amemtelekeza, yani machafu mengi ya kusingiziwa na maadui zangu kupitia media. Kwa mimi nikajiita mimi ni oil chafu. Uwezi oil chafu kuichafua itakuchafua, sababu oil chafu ishachafuka utaichafuaje? Ndio lilitokea hapo. Konki Tatu Master maana yake ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana Konki Tatu Master. Huko hapo.
Nipo.
Karibu sana.
Yeah. Majuzi back in days ulihusishwa kwenye bifu na Mr Nice, ikadaiwa kwamba ulimpiga mara kadhaa na umedai hapa kwamba wewe sio mkorofi. Hili swala limekaaje kwanza?
Unanirudisha mbali mno sabi. Yaani sipendagi kwanza kuzungumzia hilo swala kwa sababu lishapita miaka mingi sana. Na hakuna swali waga sipendi kabisa kuulizwa wala kulijibu kama hilo. Kwa sababu ilitokea tu misunderstanding, alikosa respect kwangu mimi. Club Billicanas ikatokea hilo. Ikaje ikatokea Diamond Jubilee kama ambavyo nishaeleza siku nyingi. Kwa hiyo ni sehemu tu ambayo tunakutana sehemu ya starehe, yakatokea mambo kama hayo, lakini hatujawahi kuwa na ugomvi kabla ya eneo la tukio. Sio, unanielewa nikisema hivi? Hatujawahi kuchukuliwa na wanawake kuzurumiana mitaani alafu tukakutana Billicanas tukapigana. Hatujawahi kugombana popote alafu tukakutana tukapigana. Kwa hiyo ilitokea pale na iliishia pale. Baada ya kesi kufutwa mahakamani, Basi mimi na Mr. Nice hatunaga ugomvi.
Kwenye moja ya interview zako ulizungumza kwamba kulikuwa na mchezo fulani wa kubania wasanii kwenye top 10 kutokana na baadhi ya sera ambazo msanii akishindwa kuzifuata anatupwa chini. Vipi hii michezo bado inaendelea leo au vipi?
Ya tena sasa hivi ni mikubwa mno, yani vita ni kubwa mno, kwa sababu ndio maana game yetu nazidi kusema kila siku, mziki wa Tanzania huwezi kufika international na Bongo Flava haijafika international, tunadanganyana na wanaotangaza, wanaohubiri hilo kuwadanganya Watanzania na kuidanganya serikali Bongo Flava imefika international is a big liars, wanabidi wakataliwe hadharani, kwa sababu ndio wale wale wauaji, ndio wale wale wagandamizaji, ndio wale wale mazurumati wakubwa wasanii. Na inashukuru serikali toka awamu ya hayati Magufuli mpaka Dr. Samia Suluhu Hassan inalimulika hilo, na wizara zote ya sanaa, utamaduni na michezo, kina Palamagamba Kabudi wa kina Mwana FA wanaliona, kwanza Mwana FA analijua hilo, na yeye mwenyewe kashadhulumiwa sana, yeye mwenyewe ni muhanga wa hilo, analijua. Kwa hiyo ninachokiongeaga mimi, naibu waziri wa sanaa Hamisi Mohamed Mwinjuma NFA, yeye mwenyewe kashadhulumiwa sana, yeye mwenyewe kashakuwa muhanga sana, yeye mwenyewe kashaambiwa sana kuna show Zanzibar, tiketi hapa anaenda utalipwa Zanzibar, anafika Zanzibar anaambiwa hela utaikuta Dar es Salaam umepishana nayo. Yeye mwenyewe yeye Mwana FA alishaenda Uingereza, kaambiwa hela iko Uingereza, wamepiga show na kina Bushoke Mandojo na Mkale Kelesi, wakaambiwa hela mmepishana kwenye ndege iko Dar es Salaam, wakafika Dar es Salaam na hawajalipwa. Huyu Mwana FA kamuulizeni. Kwa hiyo anaijua hata Dr. Samia Suluhu Hassan Mwana FA njoo. Bwana hili 1 2 3 atasema ni kweli. Kwa sasa hivi haya majizi ameshaanza uoga, sababu siri zao zote nishazimwaga hadharani, tofauti na wasanii wengine wamekuwa ni waoga. Na sasa hivi wasanii wameshaamka, sasa hivi wasanii sio waoga. Sasa hivi ni mbwai mbwai. Mfano tu sasa hivi kwenye kampeni, kuna watu kwenye kampeni kama hizi za uchaguzi walikuwa wanapiga hela ndefu sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Alafu pesa wanagawana wao. Msanii wanamwambia mheshimiwa anakupenda sana, naomba support. Hivi wewe kweli mimi nina watoto kila siku natoa support tu kwenye mikutano ya kampeni. Inakuingia akilini wewe? Yaani mimi kila siku tu nimpe support tu mheshimiwa rais. Alafu mheshimiwa rais huyu alipo anatunzwa na serikali mpaka kufa kwake. Mimi nikiumwa nani ananitunza? Tuulizane tu. Watoto wangu nani anawatunza? Alafu yanatumia kimvuli cha viongozi wakubwa kwamba waziri mkuu anaomba support yako. Kumbe alishapiga milioni 100. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo haya majizi sasa hivi yameanza kupungua, mengine anakufa vifo katili. Kwa hiyo game liko pale, lakini mpaka sasa hivi bado kuna kijikundi kidogo ambao ndio mpaka sasa hivi wanahangaika kumzima Mbosso kama alivyofanya kwa Rich Mavoko, walivyofanya kwa wasanii wengine, lakini Mwenyezi Mungu bado anazidi kushinda. Siku zote shetani huwa anatawala muda mrefu, alafu Mwenyezi Mungu anakujaga mwishoni kwa pigo kubwa sana kwa watu ambao ni maajenti wa shetani.
Yes, nakumbuka kwenye awamu ya 5 kulizuka swala hapa Dar es Salaam la watu wanaojihusisha na ushoga, by the way, likaenda sana, lakini wakati ulipoanza kuzungumza ukapata kolabo kutoka WCB. Ilileta maoni mchanganyiko kwamba labda kwa sababu ulikuwa unaelekea labda sijui nini, ikatokea hivyo. Hii ilikuwaje kwanza mpaka ukapata kolabo pale ya Konki Master?
Kwanza mimi nilivyotoka na Konki nilikuwa sijuani na Wasafi kabisa, nilikuwa yani wakati nataja mashoga Konki na wike ile aye Konki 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 Master bila wimbo ikawika Afrika Mashariki na Kati mpaka Nigeria kule, nafikiri mkoa mnaona, bila wimbo, na nilikuwa sijuani na Wasafi na wala nilikuwa sijawahi kufika makao makuu yao pale Mbezi Beach. So nishangaa tunapigiwa simu na akina Diamond, akina Babu Tale, akina Said Fella, tunakuomba uje hapo ofisini, ndo nikaenda. Ndio tukazungumza, wananiomba niwe wapi kwenye Wasafi Festival 2018, uzinduzi wa kwanza Mtwara kama mnakumbuka. Basi mazungumzo yalikuwa hivyo, mikoa mingapi? 7. Tukasaini tukakubaliana fresh. Kwa hiyo tukawa pamoja. Swala la kurekodi Konki na Rayvanny walinilazimisha wao, mimi niliwaambia no. Mimi kwa nyimbo zangu mimi ni za kuchezeka kitambo. Alafu mimi kwa show za nyimbo zangu mimi hata nigewe show sasa hivi nikipanda jukwani na sepa na kijiji. Kwa hiyo sihitaji ngoma, tulibishana kama wiki moja mbili. Diamond nakumbuka alikuwa Dubai, Rayvanny yuko hapa na Said Fella yuko hapa.
Kwa wakawa na wasia wananilazimisha, nikapata show Mwanza kama na Shinyanga. Wakalazimisha tuko kwa sikizi ngoma tayari.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.